Sura ya 4 aya ya 103 anasema, fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha tuma'nantum fa aqimus salah inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mkishasali basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu mkisimama na mkikaa na mnapojinyosha kwa kulala, na mtakapotulia basi shikeni sala kama desturi, kwani hakika swala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati maalum. Kitaban mauquta, swala ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Swala tunaziswali kutokana na wakati Mwenyezi Mungu aliochagua. Alfajiri wakati wake, adhuhuri wakati wake, alasiri wakati wake, magharibi wakati wake, isha wakati wake. Kuna na wakati wa kuchanganya, baada ya dhuhuri ukaswali na alasiri, magharibi ukaswali na isha. Haya masala yanaruhusiwa, lakini isiwe mtu baada ya yeye kukosa kuswali swala fulani akaipitisha akawa haswali tena. Hili ni kosa. Deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima lilipwe. Sasa swala hapa linakuja, mtu kakosa kuswali swala mathalan za mwaka mzima, mwaka mzima yeye hajaswali. Je, akae tu namna hiyo bila kulipa hizi swala za mwaka mzima? Jawabu ni la. Analazimika mtu huyu alipe swala zote za mwaka mzima. Ndio yule sahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mzazi wangu hakwenda hija mpaka amekufa. Je, naweza kumlipia hija yake? Mtume akamuuliza swali kwa kumtanabahisha, akamwambia, je, angelikuwa na deni huyu mtu kachukua mali pesa ya mtu mwingine akafa, una wajibu wa kumlipia? Akasema ndiyo. Akamwambia, basi deni la Mwenyezi Mungu ni aula zaidi, ni bora zaidi, ni kubwa zaidi kulipwa. Sasa swala hal kadhalika ikimpita mtu ni deni, iwe ni siku moja, iwe ni wiki moja, iwe ni mwezi mmoja, iwe ni mwaka mmoja, lazima alipe. Na ndio hapa wakaja maulamaa wakasema, kama baba au mama hakuswali, basi watoto wake wamlipie, kwa sababu kaburini kuna adhabu inomsubiri, ataadhibiwa tu. Mwenyezi Mungu kasema sehemu nyingi ndani ya Qur'ani, aqimu sala, alladhina yuqimuna sala, aqimi sala, simamisheni swala, simamisheni swala, swalini. Hili ni jambo la wajibu, haiwezekani mtu baada ya kukosa aseme basi amekwisha. Na ndipo hapa tukaambiwa na maulama mbalimbali katika vitabu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya kifiki, kama mtu kakosa kuswali, basi anapokumbuka na wakati bado upo, aiswali swala ile haraka iwezekanavyo. Na kama kaingia kuswali swala nyingine, mathalan kakosa kuswali ya dhuhuri, anaenda kuswali swalatul asri, wakati bado ni mrefu, aswali kwanza dhuhuri kisha aswali alasiri.